Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hasirin, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na kawaida ya kulala juu ya makuti ya mitende, kujinyoosha uwanjani hivi. Wallahi ukitokezea hukubali kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na makhalifa wake wote walirithi mwendo huo huo, hawakuwa na jaha na kujiona wao ni nani katika dunia, bali walikuwa ni watu rahisi sana kuwapata, rahisi sana kuwa nao, ni watu wa kawaida, wakiwapenda watu wa chini, na hakuna mabawabu milangoni mwao. Ukenda ukimhitajia unampata mara moja tu. Mtume akijinyoosha katika kuti la mtende kwenye ardhi kabisa chini. Basi nama Rasulullah, anasema Abdullah bin Mas'udi, alilala mjumbe wa Mwenyezi Mungu ala hasirin, juu ya kuti la mtende. Faqama, aliponyanyuka akanyanyuka, waqad athara fi jambihi, kuti la mtende limemathiri katika ubavu wake, limemwekea alama hivi. Najua tena mambo ya kuti na mapongoo yale, ukilala basi mara moja ukiinuka unainuka na alama alama kama mkeka vile ulivyokuwa wa ukili na majamvi. Ukinyanyuka unaondoka na alama, aidha kwenye uso au kwenye mgongo, kwenye ubavu. Tulipomuona mtume wa Mungu, anasema Abdullah Masudi, ana alama kaota kwa ajili ya kulalia kuti la mtende, tuliona haya sisi watu wengine majumbani mwetu tuna vitanda, tuna magodoro. Mtume wa Mungu kaota alama katika ubavu wake, ikawa nyuso zetu ndogo tunajiona kama kwamba haistahiki kwa mtume wa Mungu kulalia makuti ya mtende. Kulna, hapo tukamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, law ittakhadhna laka witaan, unaonaje tukakutengenezea tandiko? Witaan ay firashan, yani tandiko au godoro. Watian tastarihu alaihi, ili upate kupumzika na ustarehe, ulale usingizi mzuri, wakimwonea tabu mtume wa sahaba kutokana na mshughuliko alionao mchana, halafu baadaye ndiye akalale kwenye kuti la mtende, huo usingizi wenyewe hauji na unakuwa si wa raha, anaumia. Unaonaje tukakufanyia tandiko moja zuri hivi ili ukapata kupumzika katika usingizi wako? Alipoambiwa hivyo na masahaba wake bwana mtume, anasema Abdullah Masudi, faqala, mtume akasema, mali walidunia, munifanyie mimi tandiko zuri na nini, niko wapi mie mwenzenu na dunia? Sina nafasi hiyo mimi. Tafuteni watu au nyewe wenyewe jifanyeni magodoro yenu mpumzike, lakini mimi wapi wapi na dunia mimi? Mali wali dunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana, sikuwa mimi mfano wake, fi dunia, katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa ni sawa sawa na aliyepanda mnyama. Istadhalla tahta shajaratin, kafika pahala kachoka safari, akatafuta kivuli chini ya mjiti. Thumma raha, kisha akaondoka. Watarakaha, na akakiacha kivuli kile kitamu kizuri mno katika mjiti ule, hakuondoka nacho kivuli kile, kakiachilia mbali. Basi mimi sina mfano isipokuwa ni kama mfano wa msafiri aliyepanda mnyama au aliyepanda chombo, kafika pahala anataka kupumzika, jua limempata, njaa kali anayo, kapumzika kutafuta kivuli chini ya mjiti, kisha baadaye akaondoka na akakiacha kivuli kama kilivyo. Na mimi ndiyo mfano kama huo duniani. Hapa ni pahala ambapo mimi nimepumzika kidogo tu, mimi ninapita kwa muda mfupi tu, miaka yangu ni michache tu, nitafute magodoro tena hapa ya kulalia, masponji na raha, halafu ipate kunisahaulisha akhira. Sheti hapa duniani nilalie vitu vya dhiki dhiki, nipate kukumbuka kwamba kuna ardhi na ningojea. Na ardhi hiyo kwa hakika kama nitakuwa mja mwema ndio itakuwa salama, lakini kama atakuwa mtu si mwema, basi kuna vishindo katika ardhi, kwenye kaburi kuna mambo makubwa sana mazito mno. Mbali ya mbano wa kaburi kumbana mtu, kuna wanyama na wadudu wamewekwa tayari kwa ajili ya kuadhibu viumbe, na malaika vile vile kwa ajili ya kuadhibu viumbe. Kwa hivyo bora mtu ajipe zoezi la kuikumbuka akhira na kukumbuka miaka mingapi atalala katika ardhi isiyokuwa na godoro, miaka mingapi itapita.
Na haijulikani katika maisha yake ya barzakhi atakuwa na kipumziko au atakuwa katika adhabu kwa muda wote huo. Basi mimi niachieni kama nilivyo. Mali walidunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana fi dunia, sikuwa mimi katika dunia, illa karakibin, isipokuwa kama mpandaji wa mnyama, istadalla tahta shajaratin, aliyetafuta kivuli chini ya mjiti, thumma raha watarakaha, kisha akaondoka na akakiacha kivuli kile au mjiti ule kama ulivyo.